Ikiwa ni siku moja baada ya klabu ya Young African kutangaza uzi wake rasmi wa msimu 2025 2026. Mtaani uzi ushafika, wadau washapata uzi, washauona uko vipi, material yako ya kivipi. Sasa hapa tuna moja ya shabiki, twende kuongea naye zaidi. Je, uzi yeye kauona vipi, kaupokea vipi, tukianzia kwamba kuna uzi uliopita wa 2024 25 na sasa umetambulishwa wa 2026 2025 26. Tukianza na yeye mwenyewe kujitambulisha majina yake na mengine zaidi. Oa blaza, kwa majina wanakufahamu kama nani?
Naitwa Patrick Lucas, ndo jina langu mimi.
Ukiwa kama Patrick Lucas, mtazamaji anaweza taka kujua labda wewe ni mkazi wa wapi au unatokea sehemu gani zaidi.
Okay. Mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kibondo, nimezaliwa katika kijiji cha Kumwambu. Nipo hapa Kibondo mjini, najihusisha na kazi ya saluni.
Ukiwa kama mdau wa mpira wa miguu, tumeona jezi ya Yanga imetambulishwa hapo jana Jumapili, na wadau wengi mmefuatilia kwenye mtandao, mmeuona na mpaka saizi naamini ishasambaa mtaani na kuna baadhi ambao washaanza kuzichukua. Tukianzia kufananisha uzi wa uliopita wa 2024 25 na uzi wa 2025 26, uzi upi mkali?
Oya bro, yaani kuhusu swala la uzi wa Yanga, umenielewa? Sina shaka kabisa kwa sababu mimi huwa siamini kwamba uzi kuwa ukiwa ni mzuri, umenielewa? Ndipo ambapo timu itakapofanya vizuri, umenielewa? Kwa hiyo uzi mimi naukubali, uko poa, umenielewa? Lakini kila mtu na mtazamo wake, ila kwa upande wangu mimi naona uzi uko fresh.
Tukiangalia kwamba msimu uliopita 2024 24 25 uzi ulivyotambulishwa, wengi mitandaoni walikuwa wanasema kwamba ni kitenge, kwamba ni mfumo wa kitenge. Sasa tukiangalia kwenye hilo swala, je, uzi ule ulikuwa kitenge au huu uzi vipi? Unafanania hata kidogo?
Yaani ni hivi, umenielewa? Hawa watani Simba, umenielewa? Huwa wanajaribu kutafuta vijineno fulani hivi vya kuichafua Young Africans, umenielewa? Ila unakuta hako sahihi. Ile jezi ya Young Africans sio kwamba ni kitenge. Ile jezi ni nzuri kabisa, iko poa, umenielewa? Sema wao wanatafuta jinsi ya kuichafua, umenielewa? Ila mimi ninachokiamini ni kwamba jezi hata kama wewe unaiona ni mbaya kwa mtazamo wako, umenielewa?
Ndio
Jezi sio inaenda kucheza uwanjani pale.
kabisa.
Umesoma brother? Kwa mimi nataka tu Young Africans inapofika uwanjani pale ifanye vizuri. Mimi swala la jezi wakitaka yani watengeneze jezi za aina yoyote. Yani hata kama ukitengeneza jezi, umesikia? Yani hapa kuna macho, kuna macho, kuna macho, afu hayo macho hayana maana yoyote. Lakini wakiwa kwenye pitch pale, mpira uchezwe. Brother, mimi nakwambiaje? Mimi naipenda Yanga na nitaikubali kila siku. Sio swala la jezi, nataka icheze tu vizuri.
Tukiangalia kwenye ishu ya utani kwamba ni imekuwa desturi kwamba ni timu hizi mbili zinaitana utani wa jadi. Hilo la kusema kwamba ni vitenge au wanakuwa wanachafua, hiyo ni miongoni mwa utani. Ukiwa kama shabiki unavyopokea utani kama huu, una huwaga unauchukulia vipi au huwa una feel vipi?
Kusema kweli jezi wanapokuwa wanasema kwamba ni kitenge afu ni jezi ya timu yako ambayo unaipenda na unakuwa umeivaa hiyo jezi. Kwa sababu unamjua yule ni mtani, umenielewa? Utaona kama vile amekupa ka challenge fulani hivi, umenielewa? Yeye amesema ni kitenge. Nasema hivi kwani yeye kwenye jezi yake kwamba hakuna kasoro yoyote? Hakuna kitu ambacho naweza kukifikiria na mimi niweze kumponda pale. Umenielewa?
Ndio.
Ndio maana sisi jezi zao tulisema ni sanda. Umenielewa?
Sanda na pale ilikuwa imeandikwa kabisa sanda.
Imeandikwa sanda. Kwa hiyo ukivaa jezi tu ya Simba, umeelewa? Na sisi tunasema umevaa sanda. Tunasema ni sanda kwa sababu na wao kwenye jezi yao wameandika sanda, sisi tunawaponda tunasema ni sanda.
Umevaa sanda.
Na inawakera kweli yani. Umeelewa? Sisi jezi yetu wanasema ni kitenge, lakini wao jezi yao ni sanda. Sasa nikuulize swali na wewe, kati ya sanda na kitenge ni kitu gani ambacho nikipenda? Ni vazi gani ambalo unaweza kukipenda kulivaa?
Unajua always ukiwa mkazi wa Kigoma, kitenge ni moja ya vazi ambalo linapendwa sana na ndio vazi ambalo linavaliwa. Kwa kuwa mimi ni mkazi wa Kigoma, nitakwambia bwana, kitenge kidogo angalau sio sanda. Lakini tukija pia kwenye uchambua zaidi uzi wa Yanga, Uzi wa Yanga pale kuna sehemu wameandika kwamba walisepa tarehe 8 wapi 2025 walisepa. Je, ile ni dongo kwa wadau wa timu gani au wadau wa soka gani?
Okay. Ile jezi ya njano, unaelewa? Ukiangalia hapa juu, unaelewa?
Ndio.
Kuna watu fulani hivi wamewachora pale, uweze kutazama vizuri. Watu fulani hivi wamewachora kama wako wanakimbia, au sio? Hapo kwenye ile jezi ile. Hapo juu. Wale ni watu fulani hivi wanakimbia, unaelewa?
Kabisa, ndio.
Sasa wale watu ambao wanakimbia wale, kama kuna shabiki yoyote wa Simba, umeelewa? Kama unamjua wewe, ukitazama vizuri pale utamuona sura yake.
Yani ni ile imewekwa ni yani kwamba ukiwa unamjua mchezaji fulani ashawekwa kwenye jezi moja kwa moja.
Yuko pale.
Ndio.
Alafu sasa ukishuka huko chini pale kuna kiatu kiko pale.
Pale pale.
Wakati wanakimbia wale, kiatu kiliachwa.
Aha.
Umeelewa? Ndio maana pale kwenye ile jezi ya Young Africans wakaandika walisepa tarehe 3, tarehe 3, kumradhi, tarehe 8 mwezi wa 3 walisepa.
Tarehe 8. Ndio.
Si ndio hivyo?
Walisepa kabisa, ilikuwa 2020.
Waliosepa sasa ndio wale ambao wako pale juu. Naona watu ambao wako pale juu pale. Wako wanakimbia hivi wale.
Nilikuwa bado mimi nilikuwa bado sijaielewa kwa sababu nilijua tu utanifafanulia zaidi kuhusiana na jezi.
Walisepa. Sasa waliosepa ndio wale ambao wako pale juu. Ni mashabiki wa Simba na Simba wenyewe walisepa. Kwa sasa msimu ulioisha moto ulikuwa ni mkubwa.
Kabisa.
Lazima usepe bro.
Na pia ningependa kugusia zaidi kwamba kuna jezi ya pre-season ilitambulishwa mapema na ikaonekana kwamba mitandaoni walikuwa wanaongea ni jezi kali sana. Na ukifananisha jezi ya pre-season na hii jezi ya msimu huu, ipi jezi ambayo ilikuwa kali sana kwako wewe?
Sasa mimi nikisema ukweli kabisa, umeelewa? Mimi nashindwa kuelewa kwa nini hivi vilabu vyetu vinakuwaga vina style ya namna hii. Yaani bila kukuficha, yani sio Yanga wala sio Simba. Jezi za pre-season, umeelewa? Huwa zinakuwa ni nzuri sana kuliko za ligi.
Ndio, ndio.
Nimesoma. Yaani hizo jezi unakuta yani ni za aina yake, umeelewa? Ila tukija upande wa ligi sasa, hizi ni jezi za ligi, unakuta sio nzuri kiasi kama kile. Ila kama nilivyokuambia kabla ni kwamba mimi kama shabiki wa Young Africans, mimi sishoboki na jezi kwamba kali. Mimi ninachokihitaji, nahitaji Yanga icheze mpira mzuri. Basi. Sio la jezi mimi wananichanganya tu.
Tukiwa tunaelekea kutamatisha kuhusiana na jezi, ningependa mimi na fikiri hata mtazamaji wa Wamkoa Media naye pia atapenda zaidi ukikiorozesha kikosi ambacho kitacheza tarehe 12 wakati wa Yanga Day.
12, 15, 13.
Tukianza na pale golini kabisa.
Nadhani jamii.
Kwanza kabisa golini nitamweka Diarra. Nisoma.
Ndio.
Nitampiga pale beki pale nitamweka Baka, nitamweka Jobu. Namba 3 nitamweka Zimbwe. Umeelewa?
Ndio.
Zimbwe. Alafu upande wa huko sasa, umeelewa? Nitamweka Mwenda.
Ndio.
Fimbo yao wenyewe. Sasa pale katikati pale nitamweka Abuya. Au vipi?
Ndio.
Nitamweka Abuya. Upande wa huku nitamweka Pacome. Namba 7 nitamweka Maxi. Namba 10. Namba 10. Mimi namba 10 nitaanza kwanza na Mdathi. Umeelewa? Alafu namba 9 nitaanza na Boyeli. Unisoma?
Ndio kabisa. Mtazamaji wa Wamkoa Media, hii ilikuwa ni tunajaribu kuangalia mtaani wao jezi ya Yanga wanaichukulia vipi au wameiona vipi, na huyu alikuwa shabiki wa Yanga kindaki ndaki, ambaye ameugusia sana uzi wake na ameongelea, japokuwa nisingependa kumwacha hivi bila kujua, je, uzi ameshavuta au uzi kashaagiza. Twende kumsikia na tukiwa tunamalizia kabisa.
Nataka zamani.
Kuhusu swala la uzi, yani siku hiyo hiyo waliposema kwamba uzi wa Young Africans tayari upo mtaani, au sio? Brother, oya, watoto wa kiume wacheze vikoba. Oa, huko Kigoma kwetu huko Kibondo. Oa, sisi tunacheza. Yaani sisi tuna pesa. Sasa siku hiyo tu jezi zimetoka. Ndipo nilikuwa nimepokea la mchezo. Hiyo hiyo siku, unisoma?
Nilikuwa sijajua.
Hiyo hiyo siku nikaagiza. Uzi mimi nauchukulia Mwanza.
Unaelewa? Nimeagiza pale Mwanza, uzi unakuja.